Mr. Rice once said,
Kwanza nimeambia my deputy hapa, hii kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo, na tumemwambia hiyo Nithi Bridge we will build a modern bridge there.
He also promised.
Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu, pesa ya kubadilisha ile bridge na hata barabara isiwe inapitia mahali ambapo iko na matatizo kiasi ile.
He continued and promised again.
There is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen. The other one is going to cost us 50 billion shillings, and they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion?
He continued and promised again.
Hii Nithi Bridge mimi nitatengeneza, inahitaji shilingi bilioni 7, ni pesa nyingi, na hiyo bridge inatangazwa kesho.
He continued and promised again.
Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imelete maafa makubwa katika taifa letu la Kenya, imetusumbua kwa miaka mingi. My assurance to you is that we now have a solution for Nithi Bridge.
I think watu wana misunderstood na wanaonanga maybe mi think hiyo kazi ndio yake. Kazi ni kupromise tu, ata promise hii, a promise hii, a promise hii. Hata 2027 najua hii bado Nithi itakuwa tu inapromisiwa. Alikaa hivyo akasema Nithi Bridge inahitaji sijui 50 billion na super highway yote ilitumia sijui almost 30 35 million. Akakaa hivyo. Sasa jiulize, bridge hata si mpya inatengenezwa, already bridge iko, ni kuextend tu, at least ilikuwa iongezwe barabara moja mwisho na barabara moja mwisho, lakini nasikia inataka kutumia pesa ngapi? Mara anakaa anasema itatumia 5 billion, mara anasema kwani itawahi deliviwa lini? Shida yetu haikuangi kupromisiwa, alafu huwa ana promise, ana over promise, mpaka najiulizanga, at least adeliver kwanza akujange kutuambilia nyuma, cause mimi kulingana na utawala wa Uhuru yote, mi sikusikia Uhuru akisema nitafanya. Uhuru alikuwa anakuja kufungua kitu imefanyika. Mbona sasa huyu kazi yake tu ni kupromise, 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 kuover promise? Si at least kwanza utimize mambo zingine, ukujange kutuambia baadaye uliamua utafanya. Sasa ukitupromise kila kitu, kila kitu unatuambia kwanza na itimii,